Hali imesalia tete katika mpaka wa kaunti za Kisumu na Kericho ambako watu wawili walifariki na wengine watano kujeruhiwa kufuatia makabiliano yaliyozuka eneo la Nyakach.
Naam, kwa mujibu wa polisi, machafuko hayo yaliyoanza jana mchana yalichochewa na wizi wa mifugo iliyosababisha makundi ya vijana kutoka kaunti hizo mbili kukabiliana na kusababisha vifo na uharibifu wa mali.
Na mtu ache hatihati, tumpe nafasi Laura Otieno na taarifa hiyo.
Katika kijiji cha Jimo Mashariki eneo la Nyakach, Pius Swa anakadiria hasara ya zaidi ya shilingi 800,000. Jumba lake liliteketezwa na watu wasiojulikana Jumamosi jioni wakati wa machafuko yaliyoibuka katika eneo hili. Pius aliondoka nyumbani mwendo wa saa 10 ili kumsaidia jirani yake aliyepiga kamsa baada ya kuvamiwa na mifugo yake kuibiwa. Asichokijua wakati huo ni kuwa kundi la vijana tayari lilikuwa limefumania kijiji hicho na kuzingira nyumba yake.
Certificate zangu za shule zimechomeka hapa, ya form 4 zimeenda. Niko tu na zile nilikuwa nayo kwa soft, kwa USB na zile ambapo nimehifadhi mahali pengine. Nilikuwa na viti 7 seaters per set tatu, na hiyo ni hasara ambapo nimepata kwa siku ngapi? Kwa siku moja.
Kulingana na wakazi, makabiliano hayo yaliendelea hadi saa 5 usiku na kusababisha vifo vya watu wawili huku wengine watano wakipata majeraha. Mali ya thamani isiyojulikana pia iliharibiwa baada ya nyumba kuteketezwa na mali kuibwa. Aidha, wakazi walielekezea kidole cha lawama kwa asasi za usalama kwa utepetevu.
Tumerudi tukingoja serikali wafanye kazi yao kama kawaida, tupate mali yetu ambayo imeenda huko juu. Tujampata mpaka leo. Kufika sasa tunaona haya ambayo inaendelea. Ndio maana tunaona iko uteketevu kidogo ama upungufu ya security support hapa kwetu kwa boda.
Viongozi mbalimbali akiwemo gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o walikashifu machafuko hayo wakiitaka serikali kuu kuingilia kati kutafuta suluhu ya kudumu ili kuepuka maafa zaidi na uharibifu wa mali.
Because if the state does not come out strongly to deal with cases of lawlessness, then ultimately this will breed a sense of helplessness in the populace, and the populace might resort to taking the law into their hands.
Lazima sisi kama wafanyikazi wa serikali tuwe tunawajibika, si ndio? Na wajibu wetu ni kuhudumia nani? Wajibu wa serikali ni kuhudumia nyinyi wananchi, na tunahakikishia kwamba mtahudumiwa, mtashughulikiwa, mtalindwa ili muweze kuishi kwa amani. Tumeelewana?
Machafuko hayo yanajiri mwezi mmoja baada ya watu wawili kuuawa na wengine 15 kujeruhiwa kufuatia mzozo wa mpaka katika soko la Sondu eneo bunge la Nyakach. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.